Studio.
Asante sana mwenzangu Emmanuel To anasema kwamba kuna joto la hali ya hewa na pia kuna joto la matokeo ya mtihani wa KCPE katika shule hiyo ya msingi ya Light Academy, ambapo walimu na wanafunzi wanaendelea kusherehekea matokeo bora ya watahiniwa walioufanya mtihani huo. Bado sasa nikirejea hapa kwenye studio kabla ya kujiunga na wanahabari wetu wengine ambao wanaendelea kufuatilia matokeo hayo katika kaunti zingine. KNEC imetangaza kwamba jumla ya wanafunzi 9354 waliokosa kuufanya mtihani huo kutokana na sababu moja ama nyingine, sababu ambazo hazingeweza kuepukika, watafanya mtihani wa KCPE mwezi Januari mwaka ujao. Hoja hiyo mnaichukuliaje ikiwa kwamba si hoja ya kawaida?
Kwa maoni yangu, Bi Agnes, ningependa kupongeza shirika la KNEC kwa kuchukua hatua hiyo, kwa sababu zamani za kale ilikuwa ukishapoteza mtihani, ukishapoteza hiyo nafasi, wewe umepoteza na inabidi urudie darasa hilo kwa mara nyingine. Na huenda KNEC imechukua hatua hii kwa kujua ya kwamba huu ndio mtihani wa mwisho wa darasa la 8. Kwa hivyo na unapata ya kwamba wanafunzi tufunge ukurasa vizuri na wanafunzi wawa hawa ambao wamekosa, hawa wanafunzi 9,000, baadhi yao si kwa kupenda kwao, huenda waliathirika na mafuriko, huenda wengine walikuwa na shughuli ambazo binadamu hawezi kudhibiti, walikuwa wagonjwa na mambo kama hayo.
Wafunge kwa ukurasa mzuri. Labda walikuwa wagonjwa.
Kwa hivyo ni hatua ambayo mimi ninaikaribisha, na ningependa kusema idara ya Kenya National Examination Council isiwachie tu papa hapa, tuendelee hivyo, eti kwamba unapokosa kufanya mtihani kwa sababu moja au nyingine, upewe nafasi hiyo wakati mwingine. Jambo jingine ambalo ningependa pia kuwanasihi wana KNEC ni kwamba utapata katika matokeo ya huu mtihani mwanafunzi anaweza kosa kupata alama nzuri katika somo moja kama hesabu. Labda amepata A, B katika masomo mengine, Kiswahili, Kiingereza, masomo ya jamii, sayansi, na labda hesabu amepata alama ya E. Ukiangalia mifumo ya kilimwengu kama vile Cambridge, Edexcel, IGCSE, IB, wale wanamruhusu mwanafunzi kujiandikisha upya lile somo ambalo alifeli na afanye mtihani huo na matokeo yake apatiwe sasa yakiwa mazuri. Swala hilo linafanya ya kwamba hatutaweza kuwakemea watoto kwamba ulifeli mtihani. Manake mtihani si tathmini ya kudhihirisha kwamba huyu ni mwerevu na yule ni mjinga. Mimi nilipokuwa katika chuo kikuu unapata kwamba kuna yale masomo ambayo nilikuwa ninafeli na chuo inakupa fursa ya kufanya mtihani huo kwamba kuna supplementary ama you resit the exam. Ningependa labda tunapoendelea mbele KNEC iangalie mambo kama hayo.
Nikirejea kwako Silas, wewe kama mtahini, mbona wafanye Januari wasifanye Desemba? Hawatakuwa wako katika nafasi nzuri ya kudurusu kuliko wenzao ambao wameufanya huu mwezi wa 10.
Naam, asante Bi Agnes. Kwamba maandalizi mtihani wahitaji maandalizi. Hata KNEC yenyewe wahitaji kwenda kuchapisha mtihani. Kwa hivyo ukiona kwamba wakipewa wafanye Disemba, hawatakuwa, baraza litakuwa tayari. Na pia wanafunzi, unajua kila mtu alikuwa amejua amefunga mambo na mitihani tumemaliza. Sasa tena uniambie tunamaliza tayari Novemba. Wiki ijayo tumefika Desemba. Kwa hivyo unaona kwamba muda ni wa maana katika yale maandalizi kwa upande wa baraza na pia mwanafunzi, na pia mwanafunzi anahitaji kuandaliwa na mwalimu. Kwa hivyo wote hawa, na unajua kutoka katika ile shamra shamra za sikukuu, sasa watu watarejelea vitabu ama watarejelea, naam, wamesahau.
Watakuwa wamesahau.
Kwa hivyo natumai kwamba baraza lilifanya uamuzi mwema kuweza kusongesha pale hadi Januari, mradi kwamba hawajapoteza.
Hawa wanafunzi ni 9354 ni wale ambao hawakufanya huo mtihani.
Naam. Naam.
Kuna hoja ambayo Otuoma ametoa hapa, kuna wanafunzi ambao somo fulani hawakufanya vizuri, ama pia kuna zile alama mwanafunzi alipata za chini na angependa kurudia huo mtihani. Kuna uwezekano?
Hapana uwezekano. Unajua ile mifano ambayo ameitoa, wale wanafunzi hulipa fedha nyingi sana katika kufanya ile mitihani. Lakini ukiangalia kwamba rasilimali za taifa, kwamba mwanafunzi huyu amefanya mtihani bila kulipia. Sasa ukimwambia tena aje afanye ile karatasi moja, utapata kwamba pale pana tatizo. Kwa sababu ndio mkoko unaanika maua, ndio anapewa muda, amepewa nafasi nyingine ya kwenda kujitetea katika shule za upili.
Basi mimi Bwana Otuoma hapo kidogo ningesema acha mwanafunzi aende, tusianze na labda pengine mwanafunzi huyu si kwamba ameanguka kwa sababu hajaandaliwa, kwa sababu uwezo wake katika somo lile upo chini. Kwa hivyo tunaweza mpa nafasi, labda alikuwa amepata D, unatarajia apate A, akapata E kwa mfano. Kwa hivyo tukumbuke kwamba huyu ni mwanafunzi bado anakuzwa. Kwa hivyo tumwachie nafasi aende ajitetee katika mtihani wa kidato cha 4, apate alama ya A katika somo lile, basi maanake itajulikana kwamba hakufanya vyema hapa, lakini alipopewa fursa katika shule ya upili basi akafanya vyema. Naam.
Tukiangalia idadi ya wanafunzi ambao wamekuwa wakijiunga ama wakisajiliwa kufanya mtihani wa KCPE ni tanzia mwaka 2019 walikuwa ni wanafunzi 1,088,989. Huo ni mwaka 2019. 2020 wakakuwa ni milioni 1.1. 2021 wakakuwa ni milioni 1.2. 22 zingatia, wanaendelea wakiongezeka.
Wanaongezeka.
2022 ni milioni 1,244,000 na sasa huu mwaka 2023 wakakuwa ni milioni 1.4 na zaidi. Ni nini ambacho kimechangia idadi hii ya wanafunzi wanaosajiliwa kufanya mtihani huu wa kitaifa kuongezeka? Ni nini kimechangia? Tuanze na wewe Silas.
Naam, asante Bi Agnes. Kila ambacho kinachangia, unajua serikali imeweka mikakati kwamba wanafunzi wote waweze kwenda shuleni kusoma na imejaribu pia kuleta vifaa shuleni. Hapo mwanzo ulikuwa unapata kama mwanafunzi anafukuzwa shuleni kwa sababu ya ukosefu wa vifaa, hasa vitabu.
Na hata nikotize pia, waziri amesema mwezi Januari maafisa katika sekta ya elimu watakuwa wanakita kila sehemu kuhakikisha kwamba hawa wanafunzi wote 1,415,911 wote wamejiunga na shule ya sekondari.
Naam. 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 Naam.
Endelea.
Naam, kwa hivyo serikali hapo naivulia kofia, maanake imejitolea kwamba kila mwanafunzi aweze kupata elimu. Kuna ile kauli mbili amesema kwamba education for all. Kwa hivyo hata pale wale chifu wameweza kushauriwa mtoto asipatikane nyumbani pasi na kusoma. Na ndiposa pia kwa sababu serikali inafahamu baada ya darasa la 8 pana wale ambao watapotelea kule kijijini, labda wengine wameolewa, wengine wameenda kuendesha bodaboda, wengine wamejipa kazi, wameajiriwa mashambani. Sasa ndio maana serikali imeweka mikakati kwamba kila mwanafunzi ambaye amefanya mtihani aweze kujiunga na shule za upili. Kwa hivyo hilo pia ni jambo la kufurahisha, kwa sababu pia limemotisha wazazi kuwapeleka wana wao shuleni wakijua kwamba akimaliza darasa la 8 ataweza kusonga mbele hata kama hana uwezo wa kulipa karo.
Ataweza kuendelea.
Naam.
Asante sana kwa hiyo hoja. Kabla sijakuhusisha Mwalimu Otuoma, kwa hivi sasa mtazamaji, tunavuka moja kwa moja hadi katika kaunti ya Kakamega, hususan shule ya msingi ya Kakamega Hills ambapo mwenzangu Alan Ochanda amekita kambi katika shule hiyo ili kuweza kujumuika na walimu, wazazi pamoja na wanafunzi ama watahiniwa waliofanya mtihani huo ambao wamepata matokeo. Tupe taarifa hiyo Alan.
Naam, Agnes, kama ulivyotaja tu ni kwamba shule ya msingi ya kibinafsi ya Kakamega Hill School ambayo ni mojawapo ya shule ambazo zimekuwa zikivuma eneo hili la magharibi, na hivyo wakati ambapo taifa zima ama watahiniwa, kundi hili la watahiniwa ndilo la mwisho katika ule mfumo wa 844, basi pia nao wamejiunga nao, na tulivyoenda hewani ndivyo tuliweza pengine kukatiza tu ile ngoma ambayo imekuwa ikirindimwa hapo. Wakitazama tu mabango hapa, wenyewe wakiweza kuyainua na kubeba juu, wenyewe wanasema walikuwa na watahiniwa 188, 80 na zaidi, wakipata alama ya 400 kwenda na juu zaidi. Na hivyo tuweze kuzungumza pengine na yule ambaye ni yule mkurugenzi ama mmiliki wa shule hii, ambaye pia tutaweza kuzungumza na wale ambao ni walimu, mwalimu mkuu katika shule hii. Mtueleze tu pengine mnahisi namna gani matokeo haya, pengine mmeweza kupokea matokeo yote na mmeweza pengine kuweza kujumuisha na kupata alama ya wastani, yani ile average score. Tueleze jina tu, tanza na majina, nitakushikia.
Kwa majina ninaitwa Selfa Maina Omlisia, Kakamega Hill School. Nashukuru sana kwa siku ya leo, kwa maana we have been leading consistently na watoto wetu wameperform vizuri hata tunapoaga 844, na sisi tunajua ya kwamba tulikuwa tunaongoza kwa hii miaka yote, na tena hata wakati CBC inaingia tunaikaribisha na tutaendelea Kufanya kazi vizuri na tutaongoza Kenya mzima hata na hiyo CBC. Asante.
Na pengine mmeweza kupata matokeo ya kila mtahiniwa, kwa sababu kumekuwa pengine na ule mfumo ama SMS ambazo mlikuwa mmeweza kutuma zilikuwa zinachelewa. Mmeweza kupata matokeo yote yanafanana namna gani?
Matokeo tumepata watahiniwa 80, wale wamepata alama 400 na juu zaidi, na tunashukuru sana. Ndio
Mmeweza pengine kujumuisha na kuweza kupata ile average?
average ndio bado tunafanya, lakini hatujapata kwa sasa.
Naam. Asante sana. Pengine mwalimu mkuu, utatueleza jina lako, tueleze pengine walikuwa watahiniwa wangapi? Ulisema ni 188. Mmeweza kupokea matokeo yote, na pengine kunao ambao wako hapa waliweza kufanya vyema zaidi na kung'aa?
Asante sana. Kwa majina naitwa Mangala Josephat, nikiwa mwalimu mkuu wa shule ya Kakamega Hill. Kwanza nataka nishukuru sana, nashukuru sana, nataka nishukuru wazazi wa mwaka huu pamoja na walimu na management, haswa Madam Director. Tumefanya kazi pamoja na watoto ambao walifanya mtihani vile nimesema walikuwa 188, na kwa wakati huu sasa tumepata matokeo yao yote, na vile ametangaza, ametuelezea director, wale ambao wamepata alama 480 kwenda juu. On average last year tulikuwa na mean ya 385, lakini hii mean ukiangalia tukimaliza itakuwa closer to 390.
Na pengine tukiwa hapa kunao wale ambao walikuwa watahiniwa wameweza kufanya vyema, wameweza kufika hapa siku ya leo, tuzungumze nao, aseme jina lake, asongee tu karibu. Utueleze jina lako, pengine umepata alama ngapi, pengine unatamania kwamba utakuwa ukiweza kujiunga na shule ipi ya upili?
My name is Perus Claudius Changi. I've gotten 400 marks and I want to join Kenya High.
Kenya High. Umepata 400 flat?
Yes.
Naam, heko sana. Congratulations. Sawa, tupate mwingine pia apate nafasi. Jina lako, umepata maki ngapi, na pengine una matamanio ya kuweza kujiunga na shule ipi ya upili? Nakushikia?
My name is Stephanie Ateno Odhiambo. I have gotten 391 marks and I want to join St. Bridget's Kiminini.
Sent?
Bridget's Kiminini.
Keko sana. Pengine tupate mwingine wa kiume hivi, tuambie jina lako, umepata maki ngapi na alama ngapi, na pengine tueleze utakuwa unatamania kujiunga na shule ipi ya upili.
My name is Adrian Jabali. I've gotten 401 marks and my dream school was Nairobi School.
Umesema marks ngapi?
401.
Na pengine ulipokuwa hapa katika shule ya Hill School, nyinyi ndio kundi la mwisho kuweza kufanya pengine KCPE. Hali ilikuwaje? Experience ilikuwa namna gani hapa?
It was a bit tense, but our teachers comforted. Our teachers made us pass. Like they gave us a word of encouragement and they help us to succeed.
Naam.
Yes.
Asante sana. Pengine kuna mzazi mmoja tu tuzungumze naye, kwa sababu najua kofi hazilii pasi na viganja viwili. Hivyo wanafunzi, kuna wale walimu na pia wazazi. Utueleze jina lako mama, utueleze pengine ulikuwa mzazi wa hapa, mwanao amepata alama ngapi na atakuwa akijiunga na shule ipi? Hali ilikuwaje hapa?
Kwa majina naitwa Doris Ndubi, mi ndiye mzazi wa Adrian Jabali. Sisi tunakaa Narok, nafanya Masai Mara University. Tumesafiri asubuhi kuja kusikia matokeo tukiwa huku. So alijoin hii shule akiwa darasa la 5. Tumeendelea vyema, safari haijakuwa rahisi, lakini kwa kumtumainia Mungu na kumhimiza aendelee kufanya kwa kutia bidii, tunashukuru kwa ajili ya matokeo amepata leo.
Kama mzazi umeridhika na alama zilizoweza kupata katika mtihani wa KCPE kama kundi la mmoja wapo wa kundi la mwisho la kufanya KCPE?
Yeah, kama mzazi nimeridhika juu target yetu ilikuwa 400 and above, na nashukuru Mungu kuwa amewahi kupata 401, so naambia Mungu asante.
Naam. Asante sana. Naam, Agnes, ukitazama tu ni familia ama ili shule ya Kakamega Hill School ambapo walimu, wanafunzi pamoja na wazazi wenyewe wamefika hapa, wamekuwa wakisakata ile ngoma ya Isukuti kuonyesha kwamba ama kuashiria kwamba wameweza kufanya vizuri katika mtihani huu ambao ndio wa mwisho, mfumo wa 844. Na hivyo tutakuwa bado tukiweza kuzuru shule tofauti kuweza pengine kuasisi na kuweza kutazama jinsi ambavyo shule nyingine pia ziliweza kufanya katika mtihani huu wa KCPE ambao ndio wa mwisho katika mfumo huu wa 844. Agnes, tutakuwa bado tukiweza kuzuru hizo taasisi za masomo, ziwe pengine magereza, shule za kibinafsi, shule za umma, kuweza kuona ni vipi waliweza kufanya mtihani wa KCPE.
Kabla sijakuaga Alan, wanafunzi unawauliza swali kwa Kiswahili wanazungumza kwa Kiingereza. Ni kama Nakwambia wanafunzi nawauliza swali kwa Kiswahili lakini wanarudisha kwa Kiingereza.
Agnes, sijakupata vyema.
Naam, inamaanisha kwamba pengine mafunzo yenyewe yalikuwa yanaegemea upande wa Kimombo sana, kwa sababu unajua pia Kimombo pengine unajua pia kuna ile dhana kuhusu lugha ya Kiswahili, lakini wenyewe iko hapo watakuwa pengine wanafahamu lugha ya Kiingereza. Basi ndivyo hali ilivyo, kuonyesha pengine kwamba wana ufahamu wa lugha zote mbili, ila wanaegemea upande wa Kiingereza zaidi.
Haya, bado Kiswahili kiendelee kutukuzwa. Asante sana mwenzangu Alan Ochanda. Nyinyi ni walimu wa Kiswahili, changamoto ipo, mumesikia. Pia tulikuwa tumezungumzia kuhusiana na swala la dhana, lakini sasa turejelee lile swala ambalo tulikuwa tunalizungumzia, idadi ya wanafunzi ambao walikuwa wanaendelea kufanya mtihani wa KCPE ilikuwa ni kubwa, lakini ikilinganishwa na idadi ya darasa hilo ambalo litafanya mtihani wa KCSE, idadi inapungua.
Naam. Naam. Naam.
Washikadau serikali wafanyeje ili kuweza hawa idadi hii kubwa ya takriban wanafunzi hata 200,000 wanapotelea wapi?
Naam. Kwanza kabisa Bi Agnes, ningependa kujiunga na mwalimu mwenzangu Cyrus kuishukuru serikali ya kitaifa. Manake Waswahili wanasema chanda chema huvikwa pete. Mikakati ya masomo ya shule ya msingi, masomo ya lazima ambayo ni ya bure ya shule ya msingi yalianzishwa na hayati Mzee Mwai Kibaki. Kwa hivyo unapata kwamba kuanzia mwaka wa 2003 idadi ya wanafunzi katika shule ya msingi ilikuwa inazidi kuongezeka, manake masomo yalikuwa ya bure na ni ya lazima. Kwa sasa tuko na zaidi ya wanafunzi milioni 1 waliofanya mtihani wa KCPE. Wanafunzi wawa hawa utapata ya kwamba licha ya kwamba serikali inasema kutakuwa na 1% ama 100% ya wanafunzi kwenda katika kidato cha kwanza, hizo ni ndoto za alinacha, kwa sababu ili mwanafunzi ajiunge na kidato cha kwanza kuna karo ya kujisajili, kwamba hata pale katika shule ya upili masomo si ya bure bilashi. Kuna asilimia ndogo ambayo serikali inalipa na asilimia nyingine ndogo ambayo mzazi lazima alipe, na hii inafanyika tu katika shule za umma. Mimi ninapotoka kule Dagoretti, haswa Dagoretti Kusini, kuna shule tatu za umma katika eneo bunge lote la Dagoretti. Kwa hivyo unapata ya kwamba wanafunzi wengi ambao wamefanya darasa la 8 hawatajiunga na shule ya upili kutokana na mapato ya wazazi, upungufu wa fedha kwa wazazi. Hilo ni moja. Jambo la pili, wanafunzi wengi haswa wale wasichana wako katika hali ya hatari. Manake anapojiunga kidato cha kwanza ndipo unapata ya kwamba ameanza kukomakomaa, hisia zimeanza kumbadilika. Huyu ni mwanafunzi ana miaka 13 ama 14. Kwa hivyo unapata kutokana na hilo mwanafunzi huyu anaanza kupitia changamoto za kimaumbile, na asipopata wale washauri nasaha ambao wanaweza patikana misikitini ama kanisani ama shuleni, wamwelekeze kwamba haya ni mapito tu, hii ni hali ya kimaumbile, huyu mwanafunzi anaweza potea. Jingine ni kwamba mwanafunzi huyu ambaye ni mtoto msichana, kuna baadhi ya wazazi haswa katika mitaa ya mabanda hawezi hata kumudu visodo vya huyu mtoto, na huyu msichana anaenda kukua katika hali ya hatari, manake vijana wa bodaboda wanampa hiyo shilingi 20 ama wanamnunulia hivyo visodo, na hatimaye wanachukua nafasi hiyo kumdhulumu. Kwa hivyo unapata wanafunzi hawa wanaenda wakipotoka. Kile ambacho kinanikera ni kwamba serikali ya kitaifa imewachia washikadau tofauti. Leo utaona kila mtu yeyote ambaye anataka kupata umaarufu. Utaona mwanasiasa ambaye anataka kusimama kiti mwaka 2027 ati ameanzisha huduma ya kupeana visodo shuleni. La hasha. Hivi visodo vinastahili vipeanwe na serikali na iwe haki ya mwanafunzi kwamba na havikosi, viwe pale katika ofisi, kuna mwalimu ambaye anasimamia idara hiyo, ikwe ni hitaji la kimsingi kama kunywa chai asubuhi.
Na viwe havikosi. Haya, tuwe na matumaini kwamba tutafikia hapo.
Naam.
Mtazamaji, kwa hivyo asante sana Silas pamoja na Pius. Asante sana, bila shaka mumeweza kuchanganua swala zima la matokeo ya mtihani wa KCPE mwaka 2023 ikiwa ndiyo KCPE ya mwisho, na Michael Warutere kutoka Riara Springs ndiye mwanafunzi bora zaidi ambaye aliyapata alama 428 na matumaini yake ni kujiunga na shule ya Mang'u High. Asante sana kwa muda wako mtazamaji. Mimi ni Agnes Gakunga, endelea kutazama KTN News.